Kwa moyo wao wote. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza, nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amen. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaendelea kukushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu siku ile ya kwanza mpaka siku hii ya tatu tunapohitimisha semina yetu siku hii ya leo. Tazama Bwana, unapenda imani yetu iongoze maisha yetu na itafsiriwe katika matendo yetu. Imani yetu iangaze mapito yetu. Tazama mwanao ambaye ni mwanga katika mwanga amekuja kwetu ili awe mwanga. Na yeye sio tu kwamba ni neno la Mungu, lakini yeye ni neno wa Mungu. Na wewe mwenyewe katika Zaburi natuambia neno lako ni taa ya kuongoza maisha yetu. Basi katika hitimisho ile Bwana, tunatamani tutafsiri neno lako likapate kuangaza maisha yetu. Tunaomba utupe Roho wako Mtakatifu, kwanza atupe usikivu, lakini na wale watakaotoa tafakari, yeye mwenyewe awaongoze, ili basi sote kwa pamoja neno lako liwe mwanga kwa maisha yetu. Tunaomba na kushukuru kwa Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, kikao cha hekima, Mtakatifu Thomas More, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
CPT, Mungu kwanza. Basi kama baba alivyodokeza katika sala, kipindi chetu cha tatu siku ya leo kitakuwa cha tofauti kidogo na vipindi ambavyo tumezoea. Katika kipindi hiki watakaokuwa wanatoa mada watatoka miongoni mwetu sisi mafrateri, na watatushirikisha kile ambacho wamekielewa kadiri ya mtizamo wa neno la Mungu. Yaani watachukua mada fulani iliyowasilishwa na wawezeshaji wetu, alafu wataielezea kadiri ya mtazamo wa maandiko matakatifu. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Kutakuwa na wawasilishaji 8 na kila mmoja atapewa dakika 5 za kuwasilisha kile alichokiandaa. Kila darasa litatoa wawakilishi wawili wawili, na watakaoanza kuwasilisha ni wale wa mwaka wa 4. Kwa wale watakaowasilisha, tunaomba utakapofika hapa, kwa sababu ya recording, jambo la kwanza unalopaswa kufanya, jitambulishe wewe ni nani, unasoma mwaka wa ngapi, unatokea jimbo lipi, na mara baada ya hapo mara moja uanze kuwasilisha kile ulichoandaa. Na tunahimiza sana matumizi sahihi ya muda ili ratiba iweze kwenda kama ilivyopangwa. Na moja kwa moja sasa nipende kumkaribisha kwenu Frateri Daudi Wiranga kwa ajili ya kuwasilisha mada. Baba, karibu sana.
Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. CPT, Mungu kwanza. Basi binafsi naweza nikatumia maneno ya Kiingereza kusema kwamba I cannot thank you much, yani I cannot thank you enough kwa wawezeshaji wetu, kwamba siwezi kutoa shukrani kadiri inavyopaswa. Kwa kweli mmetutajirisha na mmetupa mwanga mkubwa. Basi kama ambavyo wamenitambulisha hapo, mimi ni Daudi Wiranga, frateri wa jimbo la Musoma, nasoma mwaka wa 4. Basi ndugu zangu, katika tafakari yangu, kadiri ambavyo ninafahamu ni kwamba nchi zote ambazo zimeendelea zinaendelea kwa sababu ya fikra ambazo wanazifuata, kwa sababu ya mawazo ambayo wanayafuata, ambayo wanayafanyia kazi. Na kwa kawaida mawazo si kazi rahisi. Kwa kupata mtu ambaye anafikiri kwa ajili yako ni kazi na ni baraka kubwa, na ndiyo kazi ambayo wana CPT wanaifanya. Kwa kweli majeraha na uharibifu ambao unalipata kanisa kutokea ndani huwa unakuwa na madhara makubwa sana. Lakini kinyume chake kujikosoa na kujitafiti na mabadiliko ambayo yanafanywa na kanisa kutokea ndani yanakuwa na faida kubwa ambayo tunaweza kuyaita self criticism. Na katika semina hii ya siku tatu tumeweza kutajirishwa na wawezeshaji wetu wakati sisi pamoja nao tulikuwa tukifanya hiyo self criticism kwa kanisa letu. Na hii ni ishara ya ukomavu. Lakini mabadiliko ambayo yanaweza kuletwa na matunda ambayo yanaweza kuletwa kutokana na semina hii yako mikononi mwetu. Jambo moja kubwa ambalo limenigusa kwa namna ya pekee katika semina yetu ya siku tatu ni utume na mchango ambao CPT wanaufanya kwa taifa, ambao wameuita dira ya taifa. Dira ya taifa, uwezo wao wa kuleta ushawishi, uwezo wao wa kushauri na kutoa mawazo kwa serikali katika kuumba fikra na mtazamo wa serikali. Kwa kweli huo nauona ni mchango mkubwa, na kimsingi ndiyo Injili, ukizingatia zile tunu ambazo walikuwa wanasema kwamba ndizo msingi wa utume wao: haki, amani, kutunza uumbaji na usawa na mambo yanayofanana hayo. Ndio Injili, kwa sababu tunaposoma kitabu cha Warumi sura ya 14 aya 17 tunaambiwa kwamba ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki, furaha na amani. Kwa hivyo hizo tunu kwa kweli ndio ufalme wa Mungu, na huu ufalme sio wa Kristo peke yao, ni ufalme wa wanadamu wote. Kwa hiyo ni tunda kubwa sana. Katika maandiko matakatifu mimi namuona Nabii Danieli kama mfano mzuri sana kwa wana CPT na kwa kanisa na kwa kila Mkristo. Tunaposoma kitabu cha Danieli sura ya 6 aya 26 hadi ya 27 inasema, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Hicho ni kitabu cha Danieli sura 6 aya 26 hadi 27. Basi ndugu zangu, maneno hayo aliyasema Mfalme Dario Baada ya kuona Danieli hajaweza kuliwa na simba, kwa hiyo mfalme akakiri kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Danieli. Danieli hakufanya semina ya CPT kama tulivyopewa sisi. Danieli hakuitisha kongamano la wiki ya neema. Danieli hakuitisha warsha, ila ushuhuda wa maisha yake ulithibitisha kwamba Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli. Hiyo inatupa chachu ya kwamba wingi wetu si hoja katika kuleta mabadiliko katika kanisa na katika serikali, isipokuwa ushuhuda wetu wa imani, na haijalishi tuko wengi au wachache. Danieli hakuwa padre, yani hakuwa kuhani, lakini alikuwa ni mwamini katika Uyahudi, mwamini wa Mungu mmoja. Na yeye licha ya kuwa mtumwa katika uhamisho ule wa Babeli, bado aliweza kuleta chachu katika ufalme wa Babeli mpaka mfalme akakiri kuwa Mungu wa kweli ni Mungu wa Danieli na ndiye anayepaswa kuheshimiwa na kuabudiwa. Basi ningependa tufahamu siri kubwa ya Danieli. Kwa kweli Danieli kama inavyoelezwa katika sura ya kwanza aya 17, Danieli alijaliwa hekima, ujuzi, elimu na maarifa. Kwa kweli lazima tuwe na ujuzi, tuwe na elimu, tuwe na maarifa kama ambavyo sera ya CPT inaagiza, ili tuweze kuleta chachu katika taifa letu, lakini pia katika kanisa. Lakini pamoja na haya mambo yote, Danieli alikuwa na hekima ambayo inamwezesha kutenda kwa wakati sahihi. Kwa kweli mabadiliko aliyoyaleta Danieli si kwamba hakukutana na changamoto. Tuliona aliwekwa kwenye tanuru la moto, lakini pia aliwekwa kuliwa na simba, lakini aliyavumilia yote. Kumbe sio rahisi, lakini inawezekana. Watu wengi wanasali kwa Mungu kwa nia zao mbalimbali. CPT ikiweza kukamilisha utume huu ambao ni wa kuleta mabadiliko, itakuwa imeshiriki kujibu sala za wengi pale ambapo itakuwa imetengeneza dira na mfumo mwema katika serikali zetu. Na hatuwezi kuinjilisha ulimwengu bila kuinjilisha taifa. Asanteni sana.